Hongera.
Asante.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani Simba kwenda nusu fainali?
Sisi kwetu ilikuwa rahisi, lakini kwao ilikuwa ngumu. Kwamba walijua hatutaweza, lakini tumewashinda, tumeweza. Yaani kiufupi Simba nguvu moja, tumepita. Tumepita. Tumepita.
Maana imani ilikuwa ni ndogo sana kwamba Simba hawezi kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Nafikiri ni kwa nini?
Siku zote unajua unapotaka ushindi lazima uwe mpole.
Wenyewe mlikuwa wapole.
Sisi tulikuwa wapole, yani tulikuwa tunawaangalia kwamba watafanya nini, lakini kwamba tuliona ni watoto wadogo kwamba hawatuwezi. Hawatuwezi yani.
Lakini ukitazama kwa namna ambavyo Simba imepambana kuhakikisha kwamba inakwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
Hiyo lazima.
Wachezaji wamepambana.
Tumewapata na tunao na tunatamba nao.
Nani kakufurahisha leo?
Mimi pale leo amenifurahisha Kibu Denis kwamba watu wengi walikuwa hawana imani na Kibu kwenye kupiga penalty.
Lakini amepiga na amepata.
Amepiga na amepata na tumevuka.
Kule nyumbani pengine watu walikuambia leo utarudi ukiwa unalia bwana.
Wapo ambao ni nyumbani kwetu kabisa kwamba wameniambia unaweza kurudi jezi ukawa umevaa kichwani ukawa umebadilisha utafuta nguo nyingine. Nikamwambia mimi Simba nguvu moja, nakubaliana na ushindi wangu. Siku zote ukitaka kujua mshindi lazima uwe mpole. Hatupoi na hatuboi. Simba nguvu moja.
Unajiamini?
Najiamini siku zote, naendelea kujiamini.
Shukrani sana.
Kesho Azam wapige kwenye mshono.
Nasema
Mechi yetu tumemaliza. Kesho mapema tuko Azam pale. Azam wapige kwenye mshono kesho. Asiwalegezee wale. Wapigwe tulingane. Na dabi iko pale pale, haruki mtu. Kesho Azam piga kwenye mshono.
nawaombea mabaya Yanga.
Panapo uma. Kimataifa tumemaliza. Tunarudi NBC. Azam kesho amshughulikie yule. Baada ya hapo ratiba ipango, tunawataka.
Tunataka
Hata kesho waje, tunawataka. Azam piga kwenye mshono, kuna deki.
wanaweza.
Na Azam kwani mechi ya kwanza amempiga?
Azam wanaweza. Wanaweza.
Samempiga. Na jana kuna juzi kuna jambazi pale limeumia.
Piga nje ndani wanaweza.
Nani?
Piga nje ndani Azam wanaweza.
Azam. Kwa nini?
Wanaweza kumpiga Yanga nje ndani.
Wachezaji nani wale? Hizi timu nyingi zinacheza na timu zake wadhamini wao. Hao wadhamini wale wana hela. Ile timu haina njaa. Na raundi ya kwanza amemkalisha. Alafu sasa hivi wako kwao. Kwa hiyo tunaombea kila la heri. Kesho tunahamia pale sote. Azam tuko nao kesho.
Special bwana.
Asante.
Raha ilioje? Na nusu finali.
Watafute jina jingine. Mwaka robo imekwisha.
Kwisha.
Imekwisha.
Vunja.
Tumeivusha Tanzania, tumeivusha Yanga na Azam na kila kitu. Sisi ndio wenyewe.
Safisha Tanzania.
Vizuri. Simba nguvu moja.
Walijua hamtavuka.
Tumevuka. Kama tulivyosema, hii tunavuka na tumevuka.
Kwa sababu mmeleta watumishi.
Hapa. Tunaweza.
Goli la nani lilikuwa zuri leo kwenye mchezo? Goli la nani ambalo limefungwa wewe limekufurahisha?
Mimi katika yote alonifurahisha Kamara.
Kamara.
Yaani hayo mengine yote nimefunika. Kamara ametubeba, ametuvusha. Tunamkubali sana.
Umeangalia mikwaju ya penalty yote au pressure ilikuwa juu?
Nimeangalia tumbo linakata. Maombi kama yote.
Kasema sasa hapa
Mungu ametuvusha. Tunashukuru sana.
labda unaizungumziaje hii?
Tunawapongeza wachezaji wetu.
Kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu hamjafanya kitu kama hiki, lakini leo imewezekana. Watu ilikuwa imani kubwa kwamba Simba itakwenda kwenye hatua ya nusu fainali na imewezekana.
Kwanza tunawashukuru timu wamejiorganize. Yaani wamecheza mpira mzuri, wamejiamini na morali ya kutoka kwa mashabiki, uwanja umejaa, wamepata nguvu. Yaani ile kauli yetu kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli hakuna mtu aliyetoka na atakaye kuja kutoka kwa Mkapa.
Anayefuata ni Zamalek na yuko vizuri, anawasubiri.
Hatuwezi, hatutaki kujua ni nani, ni Zamalek ni nani.
Uwezo wenu
Yaani sisi tunataka kulileta kombe Tanzania msimu huu, inawezekana.
msimu huu na inawezekana. Bwana wewe. Hongera bwana, kaenjoy. Kaka vipi?
Naacha na gari kwema.
Uko vizuri?
Ama gari kaniacha.
Zungumza kidogo bwana, furaha yote zungumza, usitie neno.
Haya, uliza.
Kwa nini umemwandika Ahoua na sio wachezaji wengine?
Haya.
Kwa nini umemwandika Ahoua?
Kwa sababu huwa anampenda sana. Yupo ndani ya moyo wangu.
Penda sana. Na leo amekufurahisha?
Kanifurahisha kwa kweli kwa leo.
Umecheki ile free kick.
Japokuwa ya makosa goli lakini kanifurahisha.
Kuvuka kwenye hatua ya nusu finali kwako ni furaha kiasi gani?
Ni furaha yani mbali sana. Kwa sababu hapo nina furaha yani siwezi hata kuelezea.
Huwezi kuelezea. Unatokea wapi?
Natokea Mbezi.
Mbezi.
Yeah.
Kwa hapo kachukua Gari mbele.
Na gari yetu.
Mtaani leo vipi?
Mtaani leo watatukoma.
Mtaani
Mtaani watatukoma.
jirani ambao upande wa pili.
Majirani hadi mke wangu ni wa Yanga, yani atanikoma leo.
Itakuwaje sasa?
Yaani nakwambia hivi, naenda kuiomba akininyima atoke.
Shukrani sana. Mambo vizuri?
Poa, vipi dada? Shwari kama kawaida.
Umeenjoy? Umeloana t-shirt.
Yani mimi kitu ambacho nawaambia Kafu, watupe tu kombe letu. Yani ni swala tu la muda. Muda ukifika unaongea. Kombe inakuja Tanzania safari hii.
Wape kombe tena
Kabisa kabisa, atugee kombe letu. So kwa kikosi hichi na Elia Mpanzu, kuna Kibu Denis Prosper. Watugee kombe letu Kafu.
na mpango wenu na Kafu.
Yani sisi mpango wetu mkubwa ni kupewa kombe letu. Basi.
Lakini mpira umeuona, umepigwa mpira.
Mpira nimeona mzuri sana. Nimeuona.
Ukiangalia ukilinganisha na kule ugenini, upi mpira ulikuwa mzuri?
Kila mtu amecheza vizuri nyumbani kwake, wale wamecheza nyumbani kwao. Sisi tumecheza vizuri nyumbani kwetu.
Ilikuwa ni mara kwa ngapi kushuhudia Simba inakwenda kwenye nusu finali?
Hii ni mara ya kwanza kuishuhudia Simba inakwenda nusu finali toka nimezaliwa. Ndio mara yangu ya kwanza.
Utawaambia nini upande wa pili, kwa sababu waliamini nyie hamtakwenda kwenye hatua hii?
Upande wa pili wasubiri tu, muda ndio utaongea. Mimi nikileta kombe wao wenyewe watakuwa washabiki wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.